Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka mapema wiki iliyopita Mheshimiwa Spika alikuwa ameombwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kupeleka jambo ambalo yeye alikuwa amelieleza kwa kifupi, sina haja ya kulirudia, kwenye kamati inayoshughulika na mambo ya ulinzi na usalama na mambo ya nje. Sasa kwa utaratibu wa kikanuni Mheshimiwa Spika alilipeleka jambo hilo na kamati ilipaswa kumtaarifu Spika kwamba imekamilisha kazi. Sasa nadhani kwa kuwa Mheshimiwa Spika aliahidi jambo hilo litafanywa leo na kwenye order paper yetu hatunalo, tumsikie mwenyekiti kabla hatujaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje na usalama na ulinzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli wiki iliyopita siku ya tarehe 8 mwezi wa 9, siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Spika aliiagiza kamati yangu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kutafakari hoja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Bashe kuhusu hali ya usalama nchini pamoja na usalama wa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hiyo tulitakiwa tuiwakilishe kabla ya kuahirishwa bunge hili siku ya leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na unyeti na kazi ya shughuli hiyo na umuhimu wa taarifa hiyo, tulishindwa kuikamilisha katika kipindi hichi kwa sababu muda wenyewe ni mdogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, endapo utaridhia, tunakuomba uruhusu kamati hiyo iweze kuendelea na kazi hiyo kuanzia kesho, na tunahakikisha kwamba tutaikamilisha kabla hatujasambaratika kurudi kwenye majimboni kwetu. Na tunakuhakikisha kwamba mara itakapokamilika tutaikamilisha na kuileta mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwakilisha.